Pasipo shaka kwamba watu wamelipwa fidia stahiki. Ndio maana sasa mwanasheria, hata wale wachache waliojikata kipande wakaenda mahakamani walipoteza zile kesi. Kwa sababu nimekuja Singida na nimepewa majibu ya maagizo ya Baraza la Mawaziri, nije hapa nije kukuomba wewe na mwenyekiti mkawaambia wananchi jambo lile la fidia limefika mwisho, na sio mgogoro utatuliwa na wilaya au na mkoa, ni mgogoro uliofika kwenye level ya baraza la mawaziri, ili waone jinsi gani serikali yao chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali. Sasa mgogoro wa watu 215 utatuliwa baraza la mawaziri umefika. Mgogoro wa watu 215 mawaziri 8 watakuja Singida, walikuja hapa Oktoba 2021. Na mimi leo nimerudi kufuatilia migogoro, iko migogoro minne. Katika migogoro hiyo na unao humo. Sasa nisiondoke Singida nije hapa nikwambie wewe na mwenyekiti, tunao wananchi waambie jambo hili limefika mwisho. Ni vyema wakakubali. Kama wana nia nyingine sasa nje ya mgogoro huu, kwa muda wao tu waende ofisini kwa mthamini au ofisini kwa wapewe zile karatasi labda wamesahau. Sababu kwenye fidia unachosema wewe sio kilichofanyika. Kwamba unapo fomu namba 3 unajaza mwenyewe na mpapai na mwembe na nini na nini, afu anakuja mthamini anahakiki na fomu namba 4. Anahakiki, akishahakiki zile akishaondoka nayo ile ina jina lako, ina namba ya fidia, ina kama ni nyumba, kama ni shamba, anakaa ofisini anaangalia kama alivyosema mthamini. Maeneo yaliyoendelezwa eka moja laki saba. Maeneo ambayo hayajaendelezwa eka moja laki tatu. Anaweka na mpapai, anaweka na mua, anaweka na nani, anaweka na hiki, anamaliza, anaconclude, anafunga pale, anatiza jedwali. Jedwali lile linaenda kusainiwa kwanza na mkuu wa wilaya. Kutoka mkuu wa wilaya kwenda kwa mkuu wa mkoa, kutoka kwa mkuu wa mkoa kwenda kwa mthamini mkuu wa serikali. Viongozi wote hawa hawawezi wakafanya kazi ya kusimamia haki ya mtu. Kwa fidia ilienda kwa haki.
Kwa hiyo ardhi shamba ambayo imelimwa ingeonyesha utofauti kidogo na lile ardhi pori au ardhi iliyosafishwa. Sasa hiyo changamoto, pamoja na kwamba walichukua hiyo fidia, lakini mwananchi huyu alikuwa anasubiri apewe bei elekezi. Hata leo hii ingeonyesha kwamba bei elekezi, wapige mahesabu tu kwamba waliolipwa ni halali yao au imepelea kidogo.